Hati miliki za headlines kutoka hapa 255 bado zinaendelea kumilikiwa na wafalme wawili wa muziki wa Bongo Flava, Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Na hii ni kutokana na kauli ambayo aliongea Diamond siku kadhaa zilizopita kuhusiana na issue ya Wasafi Festival kwamba anatamani kumuona Alikiba basi akiwepo kwenye show hii ama tamasha hili kubwa kabisa la Wasafi Festival. Mashabiki wa timu hizi zote mbili wamekuwa wakizungumza mengi sana, na kama unaofahamu tangia siku ya juzi Instagram kidogo ilikuwa imechangamka kutokana na story hii kuendelea na headlines zimekuwa zikiendelea kumilikiwa na wafalme hawa. So leo Alikiba amejibu baada ya kukaa kwa muda mrefu sana kutokana na ile kauli ambayo alizungumza Diamond Platnumz. Watu wengi walikuwa wakijaribu kuimagine na kutoa majibu ama kutafuta picha ya kile kitu ambacho Diamond alikizungumza. Je, Alikiba angejibu nini? Na unakumbuka Alikiba alikuwa anaendelea kuweka posti tofauti tofauti ambazo zilikuwa ni posti tata kidogo ngumu na za mafumbo fulani. Watu wengi wakajaribu kutafsiri vile ambavyo wameona wao ilikuwa ni sahihi. Lakini siku ya leo Alikiba akavunja ukimya kwa kumjibu Diamond na Wasafi kwa ujumla. Niko na videographer wetu hapa Simon pamoja vile vile na Esco, mimi ni Chris Favors. Tumeona kidogo tuzungumze hichi kitu ambacho kinaendelea baina ya Diamond na Alikiba. Lakini kama nilivyokuambia, Ali leo ametoa majibu rasmi. Naomba Simon nisomee kitu ambacho Alikiba amekizungumza leo kuhusiana na issue ya Wasafi.
Kama ulivyoeleza Chris kwa urefu na kwa upana zaidi kuhusiana na issue ambayo ilikuwa ikimhusisha Alikiba pamoja na Diamond, tunaelewa kwamba hao ndio icons wanaosumbua sana kwa sasa hivi nchini Tanzania pamoja na East Africa pamoja na Afrika kwa ujumla. Sasa leo hii kupitia ukurasa wa Instagram wa Alikiba aliposti ujumbe ambao ulikuwa unamlenga Diamond moja kwa moja, kwa sababu kama utakumbuka Diamond juzi juzi katika wakati anazindua Wasafi Festival pamoja na Wasafi FM, aliweza kutangaza kuwa angependa sana kushirikiana pamoja na Alikiba katika tamasha la Wasafi Festival. Sasa hii leo Alikiba ameweza kujibu kile ambacho Diamond alimuomba. Alikiba aliposti na kuandika, baada ya subira ya muda mrefu, hivi karibuni nitatangazia bidhaa yetu pendwa ya Mo Fire inapatikana wapi na kwa kiasi gani, pamoja na shughuli rasmi ya uzinduzi kitaani. Pia ndugu zangu wa Wasafi, tumepata salamu zenu na shukuru kwa mwaliko wenu, ila kwa bahati mbaya sitoweza kushiriki kwa sasa kutokana na majukumu ya kuzindua Mo Fire katika nchi zingine. Hata hivyo, tusingependa kuwaacha hivi hivi, tupo tayari kuwapa sapoti ya kudhamini tamasha lenu kupitia Mo Fire Energy Drink ili kuweza kusukuma mbele gurudumu la maendeleo ya sanaa yetu ya Tanzania na Afrika. Hashtag Rockstar Africa yangu, tutaendelea kuwasiliana nanyi tuweze kufanya hili jambo ili liweze kuwa kubwa. Akaweka hashtag Mo Fire by Alikiba, hashtag King Kiba. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Alikiba ambao aliuposti masaa machache kupitia ukurasa wake wa Instagram hii leo.
Nadhani Ali leo ameprove what wrong kwa sababu watu hawakutegemea kama Alikiba angejibu basi moja kwa moja kumtaja Diamond ama Wasafi, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia sana ikitokea wameanza timu hizi ama watu hao wameanza labda kuchokonoana kidogo, kurumbana huko kwenye mitandao na nini. Hakunaga zaidi ya Diamond ni mtu ambaye anaenda straight, lakini Alikiba hatujamzoea kumuona akijibu moja kwa moja kwa kuizungumzia Wasafi ama kumlenga Diamond. Lakini tunaona baada ya hiyo posti Diamond naye kaweka comment kwenye hiyo posti ya Ali. Hebu unaweza ukanisomea nini Diamond ambacho amekiandika?
Kwa kile ambacho amekiposti Diamond muda mfupi uliopita,
Majibu ya Diamond sasa kwenye posti ya Ali.
sasa ni majibu ya Diamond baada ya kuona ujumbe wa Alikiba. Sasa Diamond naye akaamua kushusha comment yake, na ndio kitu ambacho nahisi kimwa surprise watu wengi sana, hawakutarajia kama hizi pande mbili zinaweza kuwa siku moja na mawasiliano ya karibu kiasi hichi, kwamba anaweza kapost kitu Alikiba, Diamond akacomment. Ni kitu ambacho kimewashangaza wengi sana. So Diamond alicomment na kuandika, limepita hilo Alikiba. Akamtag Sallam SK, anamcheki 7 now, akaweka hashtag Diamond Karanga, hashtag Mofire, hashtag Wasafi Festival 2018, hashtag New Bongo Flava, hashtag Bongo Flava to the world, hashtag Wasafi FM, hashtag Wasafi Festival. Hiyo ni comment ya Diamond Platnumz muda mfupi baada ya Alikiba kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kuwa angependa sana kusapoti kile ambacho Wasafi wanafanya kuhusiana na Wasafi Festival.
Kwa Ali anasema kwamba yeye hataweza kuwa na time ya kuperform kutokana na atakuwa anazindua Mo Fire kwenye nchi zingine tofauti tofauti. Hivyo yuko tayari, sio yeye kwenda kuperform, lakini yuko tayari kuidhamini Wasafi Festival. Esco, kwa hichi kinachoendelea, nini maoni yako ama una mtazamo gani?
Okay, unajua baada ya Alikiba kuposti hii posti, watu wengi kuna maswali mawili kwamba ni dharau au wengine walikuwa wanampongeza. Unajua zile kwamba yani kwa ambacho amekiandika kuna watu walihisi kwamba inaweza kuwa ni dharau au kuna wengine wanahisi kwamba Alikiba sasa hivi ameamua kuwa na ustaarabu kidogo kuelewana na Diamond Platnumz. Kwa upande wangu mimi Nahisi ni sahihi, unajua kibiashara, kwa sababu kama unavyoona juzi Diamond alisema kwenye Wasafi Festival anakaribisha makampuni kuja kudhamini. Kama kuna kampuni lolote ambalo linajisikia kudhamini ile pale show, wanakaribisha. So kwa Mofaya kuwa ni moja kati ya wadhamini kwenye Wasafi Festival, kwa upande wangu mimi nahisi ni kitu kizuri, lakini pia Bongo Flava hii inakuwa inasogea. Simon amesema kwamba watu wengi wamekuwa surprised sana kuona Diamond na Alikiba kama kuna maelewano fulani hivi, lakini nahisi ni kibiashara zaidi. Kwa hiyo hii nahisi itasukuma mziki wa Bongo Flava, na kuna watu walikuwa wanatamani kuona beef labda la Diamond na Alikiba likiendelea ili mziki uzidi kusogea vizuri, na wengine wanahisi kwamba labda pengine Diamond na Alikiba wakipatana labda kuna mmoja anaweza ka drop katika hao wawili. So Alikiba amesema hawezi kuperform, anazindua Mofaya kwenye nchi nyingine, lakini pia atakuwa busy na masuala yake ya kampuni yake. Mimi nahisi kwangu mimi, kwa upande wangu mimi nahisi ni kitu sahihi kabisa kama Mofaya itadhamini Wasafi Festival, na nadhani kuna vingi vikubwa vitakuja. Kama unavyofahamu Crazy, wakiingia mikataba Wasafi labda na Mofaya kwenye Wasafi Festival, tayari maelewano kati ya timu hizi mbili, timu ya Alikiba na timu ya Diamond yataanza kuwa sawa. Kwa hiyo kwa upande wa tasnia ya mziki ina faida kwa pande zote mbili, kwa Alikiba na Diamond pia. Hivyo kwangu mimi.
Mimi labda kabla hatujaendelea na maswali mengi mawili, swali moja nitaomba Simon lijibu, lingine atalijibu Esco. Swali la kwanza kwako Simon. Nadhani wewe, sisi wote tulikuwa hapa ile siku ya Diamond ambayo alivyoitisha press akazungumza na waandishi kuhusiana na Wasafi Festival, lakini pamoja na issue ya Wasafi FM. Na amekuwa akisema siku zote kwamba Wasafi ni yetu sote, ni radio ya kila mtu, Wasafi radio mpaka TV, msanii yote anaruhusiwa kupigwa mpaka Ali. Labda baada ya Diamond kumtaka Ali ama kusema kwamba anatamani kumwona Alikiba kwenye Wasafi Festival, wewe binafsi ulitegemea kwamba Alikiba angekubali ofa ya Diamond, ukiacha ubize wake, hata kama singekuwa bize, ulitegemea kwamba Ali angekubali ofa ya Diamond kwenda kuperform kwenye Wasafi Festival?
Ilikuwa sio kitu rahisi sana kwa mimi, sema tena sio mimi tu, kwa mashabiki wengi kuona kwamba Alikiba angeonyesha ushirikiano huu ambao tunauona sasa. Mimi sikutarajia kabisa hichi ambacho nimekiona, ndio maana nimekwambia nimekuwa surprise sana. Unajua watu wengi tumekuwa tukiona connection kati ya Diamond na Alikiba imekuwa ikihusisha siku zote katika hali ambayo siku zote imekuwa ni ya sintofahamu, sio nzuri by the way. Watu wamekuwa wakicomment au majibizano yamekuwa sio mazuri, kutupiana lawama upande mmoja na wa pili kwamba kuna fitna zinaendelea. Lakini kwa jambo ambalo limekuja kutokea imekuwa ni kitu ambacho sasa watu wengi wamekuja kuona, wow, kumbe inawezekana vile ambavyo tulikuwa tunawaza, sio watu wanaweza kukaa kwenye meza moja wakajadili kuorganize kwamba tunaweza tukafanya moja mbili tatu, mambo ya kibiashara yakaenda na watu wakaenda kumaliza tofauti zao na kazi zikaendelea. Kwa hiyo big up sana kwa Alikiba, big up sana kwa Diamond kwa hicho alichokionyesha. Ni mwanga kwa wasanii wengine ambao labda walikuwa wanawaza kuwa na beef au walikuwa hawawezi kuelewana katika jambo moja au jingine. Nadhani sasa itafungua milango kwa watu wengine kuanza kuona kutumia fursa, kwa sababu unajua Chris, maisha jinsi yanavyoenda yanabidi sasa yabadilike. Unajua kama leo asubuhi AY aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kuwa kuhusiana na swala la slogans, watu kuweza kutumia maneno yao au slogan, maneno ambayo yamezuka na yamekuwa famous, kuweza kuyasajili ili kusudi kuweza kutengeneza pesa. Sasa ikifika wakati huu kama tunaweza kuona tunaweza kutumia mambo haya kuweza kutengeneza pesa, basi hata katika mambo mengine ambayo yatakuwa yanahusisha mziki zaidi au mahusiano kati ya msanii mmoja na msanii mwingine, tunaweza kukaa pamoja meza moja kuweza kujadili masuala mbalimbali yanayohusiana na biashara na wakaweza kukaa kwa pamoja kuweza kujua wanafikia wapi na maisha yakaendelea kusonga mbele, kama wanavyosema Bongo Flava to the world.
Bongo Flava to the world, maneno ya Simon, na ni hashtag ambayo Diamond ameitumia kwenye comment ambayo amemjibu Alikiba. Na hii ni kwa mara ya kwanza Diamond ana comment kwenye ukurasa wa Alikiba. Vile vile Alikiba kumzungumzia Diamond direct, ushaelewa. Esco, nirudi kwako. Unafikiria kwamba hii comment ya Diamond ni kweli Diamond ameridhia kutoka moyoni kwamba atairuhusu Mofaya idhamini Wasafi Festival, au unafikiri tukaongea lakini kuna tunafahamu hizi timu muda mwingi wao wanafahamu ni michezo fulani ya fit na waga wanafanyana always. Hicho ni kitu ambacho kinaonekana kwa wazi. Unaamini katika hichi ambacho comment Diamond kwamba kweli atairuhusu Mofaya, kwa sababu hilo sio jibu direct, amesema kwamba amemtag Sallam SK akimaanisha ni management yake lazima wakae wazungumze. Unafikiri labda Sallam na Babu Tale Mkubwa Fella wataridhia hichi kitu ambacho Diamond anakizungumza kwamba Mofaya ije idhamini Wasafi Festival?
Inapokuja issue ya biashara, unajua wale kina Diamond wanafanya biashara, unapata vizuri. Kwa hiyo issue ya biashara sidhani kama uongozi wa Diamond Utazingua, sidhani, unajua. Lakini kabla ya hapo nilijiuliza maswali. Unajua baada ya Diamond kusema anamkaribisha Alikiba kwenye Wasafi Festival kuja kuperform, unajua Alikiba aliposti post kama mbili hivi zenye utata, mara akamweka Mr Bean, umeona, then pia akaposti yai lina kama kifaranga mdogo sana. So watu wakawa wanahisi pengine yale ni madongo kumlenga Diamond juu ya kauli yake. Lakini leo ameposti na kusema kwamba kuhusu ndugu zangu Wasafi anaweza kuwa ni sponsor Mofaya yake. Sasa pia nina maswali mengi. Kwa nini juzi japokuwa hakumtaja moja kwa moja kama kamlenga nani, ni jiwe gizani. Unanipata vizuri, lakini watu wengi walihisi kabisa pengine ni baada ya Diamond kusema anamkaribisha Alikiba kuja kuperform, ndio maana Alikiba akaposti zile posti mbili kama dharau fulani hivi, mashabiki hao sasa timu hizo, unanipata vizuri. Na hichi cha leo mimi pia nina maswali pia. Je, posti ya Alikiba alichoposti kwamba anaweza akadhamini Wasafi Festival amemaanisha au ni kuonyesha kwamba yeye pia ni unajua baada ya Diamond kusema anamkaribisha Alikiba kuja kuperform, watu walihisi kwamba sasa hivi sasa Diamond ni mkubwa, anaweza pia akamwalika Alikiba na akamlipa show, kwenye show. Sasa Alikiba ili kuonyesha mimi sio mdogo kama wewe na umenikuta kwenye game kitambo, mimi mwenyewe pia na mofa yangu na nitaizindua kwenye nchi nyingine, na hiyo siku nitakuwa sina muda kuja kuperform kwako, labda nikusaidie kuwa sponsor wa show yako. Sasa pengine pia ni matambo, yaani Alikiba pia ameonyesha ukubwa kwa mimi ni mkubwa kama wanavyodhani, kama labda maana kuna baadhi ya timu Diamond wanahisi kabisa sasa hivi Diamond ni mkubwa kuliko Alikiba. Kwa hiyo Kiba kuonyesha kama mimi ni mkubwa na umenikuta kwenye game kitambo, na uwezo kudhamini show yako, lakini pia siku hiyo sitakuwepo nchini, nitakuwa nazindua mofa yangu sehemu nyingine. Kusema kwamba Diamond ame comment kwa kumaanisha wale wanafanya biashara, yeah, inaweza kama amemaanisha, lakini wasiwasi wangu pia ni kwa Alikiba, ile kwamba iko tayari kudhamini Wasafi Festival amemaanisha pia, au kwamba ni kuonyesha mimi mwenyewe pia ni mkubwa kama wewe. Kwa hiyo issue ya Diamond kumaanisha ambacho akaposti amekiandika, mimi naweza nikasema ni sawa kwa sababu unafanya biashara, yeah.
Mashabiki wengi wa Ali sidhani kama walikuwa, kwa sababu nilikuwa najaribu kupita na angalia reactions ya timu hizi mbili, sidhani kama mashabiki wa Diamond na mashabiki wa Alikiba walikuwa wanatamani kuona watu hawa wakiperform wakiwa kwenye stage moja, kutokana na nilivyokuwa naangalia reactions za mashabiki kupita kwenye comments, watu wengi wanatamani hizi timu ziendelee kuwepo. Unaona bwana, nirudi kwako Simon. Unafikiri kama Alikiba angekubali kwenda kushiriki kwenye tamasha la Wasafi, hii ilikuwa ni anajishusha chini, kwa sababu tayari ukienda kushiriki kwenye tamasha ambalo la muhasimu wako limeendelewa na muhasimu wako, jina lenyewe ni Wasafi, unaelewa, tayari unaenda kuperform licha tu kwamba anakulipa yeye, una perform kwa nyuma ya brand yake, yani jina la Wasafi ndo linakulipa na mmiliki wa Wasafi ni yule hasimu wako ambaye ni Diamond Platnumz. Unafikiri labda kama Ali angekubali kwenda kuperform kwenye show hii, ilikuwa ni anajishusha au nini? Mtazamo wako Simon?
Kwanza kabisa labda ni kuweke sawa kama unavyosema kwamba labda Alikiba kuperform nyuma ya brand ya Wasafi labda ingekuwa amejishusha thamani kwamba eti analipwa na Wasafi, kwa hiyo Wasafi ni wakubwa zaidi yake. Sidhani kama ni sawa, kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kutajirika ndani ya siku moja au show moja inaweza ikamfanya Alikiba ndo akawa msanii mkubwa, akawa ni msanii ambaye ameingiza hela nyingi sana. Kuna vitu vingi ambavyo vinatengeneza kukuza brand ya mtu. Haya mambo tukiangalia hata hapo nyuma, tukisogea tu nchi jirani kama Nigeria, kulikuwa kuna beef kati ya Davido na Wizkid, na tuliona ilifika wakati ikawa imeisha na wakafanya show kwa pamoja kwenye stage moja, na tunaona mashabiki walikuwa wapo surprise na walifurahi kile ambacho walikiona. Kwa hiyo mimi Alikiba kuperform kwenye tamasha la Diamond sikuona kama ni jambo baya au ni jambo ambalo labda lingemshushia heshima Alikiba, bali niliona ni jambo ambalo lingeweza kuwaweka pamoja na kuwakutanisha na kuwafanya kuongeza nguvu, kwa sababu mimi sidhani kama wasimu unaisha la kwa Alikiba Diamond perform kwenye tamasha moja. Kwa sababu gani? Kuna Simba na Yanga every day wanacheza mpira ya taifa, lakini bado kuna challenge, bado mashabiki wako pale pale. Mashabiki siku zote watabakia kusimamia katika misimamo yao. Performance ya Alikiba haiwezi kumfanya ashuke au azaraulike kwamba Wasafi wamesimamia issue nzima ya Alikiba na kwamba Alikiba hana thamani tena.
Nirudi kwa Esco, nadhani tumalizie kwa hiyo. Kwanza Esco, nadhani mimi na wewe juzi tulikuwa tuna discuss hichi kitu, tulikuwa tunaongea baada ya issue kuwa inaendelea hapa katikati. Nikawa nakueleza kwamba hawa wawili wakipatana lazima mmoja akubali kushuka. Kwa sababu gani? Ushindani uliokuwepo kati ya Diamond na Ali ndio unafanya wao muziki wao uendelee kuishi mpaka leo. Ingawa kweli wanafanya muziki mzuri, lakini kuna wasanii wengi wanafanya muziki mzuri, ila kinachowapa sifa kwamba wao wajiite ni wafalme wa Bongo Flava wanaosumbua sana sasa hivi Ni kutokana na hizi timu mbili. Sasa ikitokea hawa wamepatana, hakuna tena haja ya kuwa na timu. Hakuna haja ya kuwa na timu Kiba wala timu Diamond, kwa sababu wanashindania nini? Kama wote wamekubali kuwa kitu kimoja, nini wanashindana? Hakuna haja ya kushindana, which means wameungana. Wakiungana ule ushindani unaondoka. Ukiondoka lazima mtu mmoja atashuka. Nilikuwa naongea na Esco kitu juzi. Labda wewe Esco, share sasa hivi mtazamo wako kwa wana SNS hapa. Unafikiri labda ingetokea kweli Ali amekubali kwenda kufanya show kwenye tamasha la Wasafi, nadhani ingekuwa ni rahisi vile vile hata kwa Ali kufanya ngoma na Diamond. Ingekuwa ni kitu rahisi kabisa. Hii ilikuwa inamshusha nani? Nani alikuwa anadidimia hapa?
Da, ise, unajua ukiangalia kwa haraka haraka, unajua Diamond yupo na media, ya, ana Wasafi TV, ana Wasafi Radio, lakini yupo na wasanii. Kwangu mimi kwanza kabla sija kujibu swali lako, niongezee kwa Simon. Amesema kwamba Alikiba kuperform kwenye show ya Wasafi Festival ni kawaida tu. Umenipata vizuri? Lakini mimi naomba ni ambacho nakiona mimi, Alikiba kuona kwamba anaambiwa na Diamond, hata kakangu Alikiba amkaribisha kuja kuperform kwenye Wasafi Festival, kwake yeye anahisi kama vile ni dharau, kwa sababu yeye mwenyewe Alikiba kama unavyoona na wasanii wake, umeona. Kwa hiyo kuja kuperform kwenye show ambayo wameandaa Wasafi ambayo iko chini ya Diamond, kwake yeye mimi nahisi kabisa, nahisi ni dharau. Hata timu ya, kama ulifuatilia comments za mashabiki wa Alikiba, wao wanahisi kwamba ni kama ni kwa chini ya Diamond, umenipata? Lakini nani anashuka kati ya Diamond na Alikiba wakiungana watu? Unajua inategemea, naweza nikasema ni Alikiba, lakini huwezi kujua yeye mwenyewe kwenye mziki wake amejipanga vipi. Lakini nikisema pia ni Diamond, siwezi kujua yeye pia amejipanga vipi. Kwa hiyo mimi, ila watu wanasema kwamba endapo wataungana kati ya Diamond na Alikiba, ili sekeseke la kuwa na timu mbili, timu Kiba, timu Mondi, na hata Bongo Flava itakuwa vile inogi fulani. Kwa hiyo watu wanatamani kuona bifu la Diamond na Alikiba likuwa linaendelea, umeona? Yani kwamba so beef, yani tuseme hizi timu mbili kuvutana, huyu anamvuta huyu, huyu anamvuta huyu. Ikitokea leo wanafanya kazi pamoja, na sidhani kama itatokea kufanya ngoma pamoja, sina uhakika sana. Lakini nani anashuka? Kuna watu wengi wanasema Alikiba atashuka, unajua wana sababu zao. Kuna mmoja anasema kwamba wadau wanasema baada ya Alikiba kutoa Seduce Me, Diamond alikuja na ngoma yake, ngoma yao ya Zilipendwa. Umeona, lengo lake lilikuwa ni kuidropisha, yani kuididimiza nyimbo ya Alikiba Seduce Me, lakini wananchi wakalishtukia hilo, wakaamua kuongeza nguvu kwenye ngoma ya Alikiba. Lakini wanasema ingekuwa sio nguvu ya wananchi kuamua kumsupport Kiba katika ile, pengine angedrop na ngoma yake. Sasa
Anyways, lakini hapo tayari ni mashabiki hao tayari. Ndio maana nasema kwamba Alikiba naye ana mashabiki wengi, Diamond ana mashabiki wengi. Hebu tufanye hichi kitu kwamba tuache kazi wana SNS leo watuambie. Wanafikiri kama ingetokea kweli hao miamba wawili wakaamua kwa kitu kimoja, nini kingetokea? Tunaamini ushindani ungekufa, si ndio? Kama ushindani ungekufa, mashabiki nani angeshuka? Nadhani mashabiki wa fans wa SNS ama mashabiki wa SNS watakuwa na cha kusema hapo. Lakini vile vile tunataka tufahamu mitazamo yenu. Ni wangapi wanatamani hizi timu ziendelee kuwepo ama wawili hao wapatane, tuondoe ule utimu ufe sasa. Tukutane tena wakati mwingine hapa SNS. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na videographer wetu leo hapa Simon, lakini vile vile na Esco kukuchambulia kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye social networks kutoka kwa wamiliki hao hati miliki za headlines kutoka hapa 255.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.